Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeshapata mambo matamu leo, tunaendelea. Naamini Mungu ataendelea kutupa baraka. Tuko kwenye somo la tano, somo la 10, samani, somo la 10 sasa, katika kitabu chetu cha kwanza cha kozi hiyo ya kufuata nyayo za Kristo. Ni ukurasa wa 59 na kuendelea mpaka 63. Somo hili ni muhimu, tena ni fupi kiasi fulani. Kwa hiyo tutazame tunapata nini humu. Kristo na makosa ya wanafunzi. Kristo na makosa ya wanafunzi. Ni nani hapa ambaye hajawahi kukosea? Yaani kama hujawahi kukosea, naomba uinue mkono wako wa kulia. Tuone. Kumbe sioni mikono. Ni kweli, sote binadamu, sote tumewahi kukosea. Tumefanya makosa. Tunajua hayo ni ubinadamu wetu. Baadhi ya makosa ni dhambi. Baadhi ya makosa pengine sio dhambi. Kuna kosa la namna gani ambalo si dhambi? Kuchelewa. Asante. Kuchelewa inaweza kuwa kosa, lakini sidhani ni dhambi. Si ndio? Hata katika kuongea pengine utaona nitakosea kosea kidogo katika lugha hiyo ya Kiswahili kwa sababu si lugha yangu ya mama. Hata kwa lugha ya mama naweza kukosea. Lakini makosa hayo si dhambi. Ni makosa tu kwa kuwa sisi ni binadamu, ni wadhaifu. Lakini baadhi ya makosa sio makosa tu, ni dhambi. Ni dhambi mbele za Mungu. Sasa ndio hayo makosa ambayo tunazungumzia katika somo hili la 10, makosa hayo ambayo ni dhambi. Ambayo ni dhambi. Sasa tufikiri kidogo katika ukurasa wa 59 hapa, tunahimizwa kufikiri kidogo jinsi tulivyookoka. Naamini wengi wetu, labda sote, tumeokoka. Lakini kulikuwa na kipindi ambacho hatujaokoka. Tukizaliwa, tumezaliwa mtoto mchanga, hatuelewi chochote. Baadaye tunakuwa wakubwa, na kama tunasikia wito wake Mungu, tunapata kuokoka, kuokolewa na Yesu. Katika kupitia, yani katika kuokoka tumepitia hatua gani juu ya dhambi zetu ambazo tuligundua kwamba kumbe nimetenda dhambi nyingi tayari. Tumepitia hatua gani na gani? Tazama kwenye kitabu chetu hapa, tunapewa kama hatua 4 ambazo zinatakiwa kufanywa kwa huyu ambaye anaokoka. Hatua ya kwanza, inabidi huyu mtu atambue dhambi zake. Atambue dhambi zake. Tunajua amani. Tunajua kwamba haiwezekani kupata matibabu wakati hujatambua kwamba maradhi yapo. Hujajua kwamba umeumia, umeumwa. Si ndio? Nani atakwenda hospitalini wakati anahisi kwamba yuna afya kabisa? Ana afya kabisa. Labda akilazimishwa Kiserikali kwamba akaguliwe kabla ya kupata kazi fulani, sawa, inatokea hiyo, lakini kwa kawaida kawaida hatuendi pale, hatujisumbui kuenda pale, isipokuwa tunajua kwamba kuna tatizo, si ndio? Vile vile hatua ya kwanza kwa mtu ambaye anaokoka ni kwamba anatambua dhambi zake. Amina. Haya. Hatua ya pili kwa yule anayeokoka, kwa mimi nilipookoka na kwako wewe pia, ni kukiri ile dhambi. Kufanya nini? Kukiri ile dhambi. Tukiendelea kufananisha na yule ambaye ana tatizo la kimwili, labda unaanza kuona kwamba mwilini na dalili fulani ambazo zinapelekea mawazo kusema kama labda nina tatizo la sukari au labda kuna tatizo la moyo. Wapo watu ambao wanajaribu kuficha ficha mambo hayo, hawataki kukiri kwamba tatizo lipo, wanalificha tu, wanaendelea na maisha, wanaendelea na maisha. Na mara nyingi ni hao ambao unakuta hafla siku fulani wanafanya mazoezi, pap, wanaanguka, wameshafariki dunia. Tunapaswa kukiri dhambi zetu, kukiri mbele ya Mungu na pia mbele ya watu kwa njia stahiki. Tunapaswa kukiri dhambi zetu. Kwenye Mithali sura ya 28 mstari wa 13. Mithali 28 mstari wa 13. Labda kaka Isaac utaweza kutusomea hiyo.
Mithali 28 mstari
13.
13.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Amina, asante. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Itatokea nini? Hafanikiwi huyo. Ni nani anayeficha dhambi zake? Kumbe tunapaswa kukiri dhambi zetu. Inamaliza hapo kusema bali yeye aziungamaye. Unaweza kuungama dhambi bila kukiri dhambi zako? Naona ni kama sawa sawa. Huwezi kuungama bila kutaja ni dhambi gani ambazo umetenda, si ndio? Yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo hatua ya kwanza inabidi huyo mtu atambue dhambi zake. Hatua ya pili inabidi akiri dhambi zake. Hatua ya tatu inabidi kuacha dhambi. Tunafikiria nyuma, tunakumbuka jinsi ya kuokoka na kuna sababu zake. Tutafika katika swala la makosa ya wanafunzi, lakini kwanza tukumbuke hivi, bado niko kwenye ukurasa wa 59 kwenye kitabu chetu hapa, kipengele cha tatu, ilibidi kuacha dhambi zako. Hatupaswi kuendelea nazo. Tunajua hiyo ni mambo ya msingi, lakini tunakumbushana kidogo. Hatupaswi kuendelea nazo. Tukiendelea na mfano wetu wa huyo mtu ambaye ana tatizo mwilini, aya, amegundua kwamba tatizo lipo, hata amekiri kwamba tatizo lipo, lakini kama anapuuza matibabu, itakuwaje kwake?
bado atapata athari ile ile, si ndio? Huyo ambaye ana tatizo la sukari, kama anaendelea habadilishi kula kwake, habadilishi tabia zake za kula, hatumii dawa ambayo anapewa, mambo kama hayo, hana faida ya kutambua kwamba maradhi hayo yapo, hana faida ya kukiri kwamba maradhi hayo yapo, bado atapata athari ile ile. Pengine baadaye atakuwa kipofu kwa sababu sukari ina athiri macho, atapata mambo mbali mbali. Vile vile sisi kama tunatambua na kukiri dhambi, lakini tunaendelea kuishika, basi hatujafaidika hata kidogo. Tunapaswa kuiacha. Pale pale tuliposoma kwenye Mithali 28:13 pale mwishoni inasema, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Si yeye anaziungama tu, anaziungama na kuziacha anapata rehema. Mambo ya msingi tunayajua, tunarejea kidogo ili tufike kwenye makosa ambayo tunayafanya baada ya kuokoka. Hatua ya nne, tukitazama kwenye ukurasa wa 60 hapa kwenye kitabu chetu, ni kufanya marejesho. Kufanya marejesho, na labda hatua hiyo ni hatua ambayo wengine hawakazi sana katika makanisa mengi siku hizi, lakini pia ni muhimu. Tukienda kusoma kwa wapi hapa? Kwa Luka sura ya 19. Luka sura ya 19 pale. Habari za Zakayo. Luka sura ya 19. Tunajua Yesu alikuwa anapita pita njiani na huyu Zakayo alitaka kumuona, na kwa kuwa alikuwa mfupi alipanda kwenye mti amtazame hivi. Na nadhani simulizi hizi tunajua. Yesu akasimama pale akasema, we Zakayo, shuka, naenda kwako leo, nataka nikae kwako. Sawa, kwa furaha Zakayo akampokea nyumbani pale, akampikia karama kubwa. Alafu akafanya nini? Luka 19 mstari wa 8 hapa, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Zakayo alisemaje? Alisema kwanza, nusu ya mali yangu nawapa maskini. Hatua kubwa hiyo. Mimi sijawahi kukutana na mtu ambaye ametoa kauli hiyo ya kwamba nusu ya mali yake anatoa tu pap kwa maskini. Lakini pia anasema nitafanya marejesho. Yeye kazi yake ni kutoza ushuru. Ali alikuwa mfanyakazi wa serikali, alikaa sehemu fulani sijui wapi, na kwa wafanyabiashara na sijui wengine alipaswa kuwatoza ushuru ili ifike kwenye serikali. Lakini alitumia nafasi yake ya kutoza ushuru, alitumia vibaya. Alinyang'anya mali za watu kwa kuwaambia kwamba kiasi ambacho unapaswa kulipa ni hichi na hichi, sijui. Anapata na pesa ya kwake, anakula pesa ile ambayo inaingia kabla ya kutuma kwa serikali. Mambo hayo yanatokea, si ndio? Kwa enzi zile zilizotokea mpaka sasa tunaona mambo kama hayo yanatokea. Yaani kwa hila, kwa uongo, kama tulivyosikia katika kipindi kiliyopita, Kilichopita, aliweza kunyang'anya mali za watu akapata kutajirika kwa njia za dhambi, kwa njia za kosa. Sasa Yesu alipomfikia Zakayo, alipoonana na Yesu na kutaka kuokoka, kutaka kuokolewa, akasema nini? Nawarejesha wale ambao nimewaibia. Nafanya nini? Nawarejeshea wale ambao nimewaibia. Wala hakuwarejeshea kile kiasi ambacho ameiba. Mara nne ameongeza na ziada kama kuomba msamaha kwao kidogo. Yesu alisemaje? Tutazame mstari wa 9. Mstari wa 8 tulisoma ni kauli ya Zakayo. Sasa tusikie kauli ya Yesu. Luka 19:9. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Leo wokovu umefika nyumbani humu. Zakayo tunajua alimwamini Yesu, ndio maana alitoa kauli yake. Lakini jambo kubwa ambalo ametoa katika kauli yake ni kwamba anamrejeshea mtu kitu chake. Kwa hiyo kuna marejesho ambayo yanatakiwa katika kushughulika na dhambi ambazo tumezifanya, kuweka mambo sawa tena. Kuweka mambo sawa tena. Bila shaka Zakayo alitambua kwamba alikuwa na dhambi hiyo ya kuiba kwa hila. Bila shaka alikiri pale pale mbele ya Yesu na watu wengine wale kwamba amenyang'anya mali ya watu kwa hila. Bila shaka alitaka kuacha mambo hayo. Tunaona hiyo katika kauli yake, na pia aliwarejeshea watu. Hizi ni hatua kubwa ambazo tunapaswa kuchukua wakati tunaokoka. Baada ya hayo, bila shaka tunatakiwa kubatizwa na kama vile, lakini tukiangalia dhambi kama dhambi, tunafanya nini kwa ajili ya dhambi hizo ambazo tumefanya wakati tunapookoka? Ni hatua hizi nne ambazo tunaziona: kutambua, kukiri, kuacha na kufanya marejesho. Ndiyo njia ambayo tumepitia katika kuokoka. Sasa vipi baada ya kuokoka? Nimewahi kukutana na watu ambao wanaamini mtu anaokoka halafu baadaye anatakaswa, baada ya kutakaswa hawezi kufanya dhambi tena. Umewahi kukutana nao? Mimi nilikuwa na rafiki zangu ambao waliingia katika kanisa kama hilo, baadaye ilisikitisha kwa sababu nilitazama maisha yao, maisha kama maisha hayajabadilika namna ile, ingawa walidai kwamba nimetakaswa kabisa, siwezi kufanya dhambi tena. Tutazame mstari wetu wa kukumbuka. Mstari wa kukumbuka katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza. Pia tunaiona katika kiboksi hiki hapa kwenye ukurasa wa 59. Inasemaje? Inasema hivi: watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye Mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Labda tusome pamoja hiyo sote, kwa kuwa ni mstari wetu wa kukumbuka. Tusome pamoja. 1, 2, 3. Watoto wangu wadogo, Nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye Mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 1. Sasa swali linakuja kidogo, angewezaje kuandika mstari huu Mtume Yohana kama angejua kwamba haiwezekani kwa Mkristo aliyetakaswa kutenda dhambi? Mstari huu usingekuwa na maana. Yohana ameandika waraka huu kwa lengo fulani. Lengo lake ni kwamba wale wanaosoma, yaani watoto wadogo, yaani Wakristo, wasitende dhambi. Lengo ni kutokutenda dhambi, si ndio? Tusitende dhambi, tusikubali kwamba dhambi ni kawaida. Lengo tusitende dhambi. Lakini kama mtu akitenda dhambi, pengine tutajikuta kwamba nimekosea. Kama umetenda dhambi, mwombezi yupo. Mwombezi yupo. Vile vile kama mwokozi yupo kwa yule ambaye hajaokoka. Kwa sisi ambao tumeokoka, mwombezi yupo anayetuombea, ambaye ni Yesu Kristo mwenye haki. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwombezi yupo, yuko tayari kutuombea, wala hatupasi kumtafuta mwingine. Wapo watu ambao wanahisi kwamba hawawezi kufanikiwa kama hawajaombewa na mtumishi wa Mungu. Ni vema kuombeana, sipingi na hilo, lakini hatupasi kusema kwamba niombewe na mtu ili ni achane na dhambi. Mwombezi wetu ni Yesu Kristo. Mwombezi wetu ni nani? Yesu Kristo. Mwombezi yupo, lakini bado sisi tuna upande wetu wa kushughulikia dhambi zile ambazo tunajikuta nazo baada ya kuokoka. Tufanye nini? Hatua ni zile zile ambazo tulipitia katika kuokoka. Sala la toba sio kwa mara moja tu pale unapookoka. Kama unajikuta kwamba umefanya dhambi, suluhisho lake ni kutubu. Na kama tunachanganua pale kutubu, tunapata hatua hizi nne ambazo tumeshapitia: kutambua, kukiri, kuacha na kufanya marejesho, yani kujaribu kuweka mambo sawa. Mwombezi yupo, kazi yetu ipo pia ya kufanya yale yale kama tulivyofanya tulipookoka, kutubu. Tungeweza kuongeza maneno mengi zaidi, lakini naona hapa inaweza kutosha, labda isipokuwa niongeze kidogo kwenye Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kaka Frank, unaweza kutusomea pale?
Warumi 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Neno la Bwana nasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa Kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mstari wa 6. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Amina, asante. Warumi 6 hiyo. Wengine wanachukulia hali ya kuwa na mwombezi huyo kwamba dhambi ni kawaida, tunaweza kuendelea nayo. Hapa tunasisitiza tena, kama tumeona tayari katika mstari ule wa Yohana sura ya 2, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 1, kwamba lengo tusifanye dhambi. Hapa tunasisitiza tena tusikubali hali ya dhambi. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Tusijiruhusu, tusiseme mwombezi yupo. Tusijidanganye kwamba mimi binadamu sijakamilika. Hayo sawa, ni binadamu sawa, labda hujakamilika, lakini usitumie kama ni ruksa, yani namna ya kujiruhusu utende dhambi. Ukijikuta kwenye dhambi, iwe kwamba umeanguka, sio kwamba umejipanga. Amina. Haya, kwa hiyo ndio somo letu fupi la makosa ya wanafunzi. Tukijikuta katika hali hiyo ya kufanya kosa, tutambue, tukiri, tuache, tufanye marejesho na tumwombe Mungu tusianguke tena. Amina. Mungu awabariki.